William, please, kuja pale uweke ile.
Mafundisho itabase kwa hii. Wacha tu sasa nimekubali. Mafundisho mara nyingi itakaa kwa hii ya kwanza, hii ndio nataka nifundishe hii ya kwanza hii. Sasa hizo picha mbili ziko na mafundisho na zote ziko ndani ya Biblia. Unajua mtu hajasoma Biblia huwa anaona vitu kama hizi anasema hizo watu wamejichorea, wao ni uganga. Kuna siku moja hata wengine walikuwa wanasema minyama ya SDA. Mwaisikia watu walisema hivyo? Hii ni minyama yetu, wasemangi ni maandiko. Lakini tutakaposoma utaona hizi picha ndani ya Biblia. Sasa nilikuwa nataka tutaingia kwa Revelation chapter 12, maana kuna andiko kabla tuombe ningependa liweze kusoma. Ndugu yangu Steve utasoma. First Peter. Ni first or second? Ni second. 1:19.
Inasema hivi: nasi tuna ile neno la unabii lililo imara zaidi,
Unasikia wanafunzi wa Yesu anasema nasi, asemi nyinyi ama wao. Ina maana inatujumuisha. Kama ni Mkristo lazima ukuwe nayo, unajihesabia kwa wale nasi. Tuko pamoja? Aya, tuendelee ndugu yangu.
mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapo pambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Ndio. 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 Asante. Sasa hii tunasema ni kuangalia hadi kutakapopambazuka. Kupambazuka ni siku ile Kristo atarudi. Na kama hatuangalii hii, ni kama watu wenye tunatembea kwa giza. Sasa ashumu umepita, unajua huku town at least mianga ziko kidogo. Lakini ashumu umekaa kwa ile area yenye barabara haujui na ni giza tupu na huna tochi. Ndio watu wanafananisha wenye wasomi hii. Lakini sisi ambao tunasoma hizi tunaona hata barabara hujui na uko na tochi, si unaona? Unamulika mbele, unajua kwenye unaenda. Sasa hii ndio itatusaidia kumulika hadi tujue ni wapi tunaelekea. Sasa kuna watu wakiangalia hivi wanafikiria huyu ni mwanamke, wengine walisema ni Maria, si ndio? Ambaye ni kinyume na maandiko. Lakini kwa hizi vitu hizi Mungu anatumia mifano. Hosea 10:12 ni mifano tu Mungu anatumia. Hosea 10:12.
Hosea 10:12 inasema hivi, ni 10:12
12. 12:10. 12:10, yes. Asante.
Inasema hivi: tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ndio. Ndio. Huu utumishi wa manabii, kumbe Mungu anafanya nini? Anatumia mifano.
Ametumia mifano.
Kama ni mambo ya kawaida, hakuna mwanamke atakaa juu ya mnyama. Lakini Mungu ameifanya hivi ili maneno ikuwe rahisi. Unajua ukifundisha mtu na mfano inakuwa rahisi. Na kwa njia hii imekuwa rahisi kabisa. Biblia inafananisha na kunywa maji. Habakuku 2:2. Ni kama kunywa, ukisoma unaielewa hiyo njozi kama mtu mwenye anakunywa maji. Si ngumu.
Inasema, Bwana akanijibu akasema, aandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ndio. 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 Nasikia jinsi inasema, ukisoma hii inakuingia kama maji. Na tunavyosema maji ni kitu kinahitajika kila mahali. Awe mgonjwa, awe iwe hospitalini, iwe ofisi. Kuna wapi penye utaweza kataza usitumie hata maji? Hakuna. Hakuna mgonjwa. Lakini soda, hata kunywa soda kwa ofisi ni kosa heshima, si ni kweli? Sasa hii vitu kama hii tukiisoma ndio utakuwa fahamu. Basi kabla tuende mbali, naomba tuweze kuomba. Mungu tunakushukuru, ni asante kwa asubuhi ambayo umetupea ili tuweze kujifunza neno lako. Hebu ukaweze kutuongoza na kutubariki na kutufunulia zaidi ili tuweze kujua na kuelewa, na katika jina la Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Sasa ndugu zangu ambao nyinyi mungali wageni kidogo, hizi ndio zimefanya hili kanisa liko. Maana hatuna sababu yoyote ya kutoenda zile makanisa zingine za Jumapili na za Sunday na za Sabato zingine, lakini hizi ndio zinatufanya tunakaa hapa. Tunapatana vizuri hizi. Juu kuna unabii ambao tumeupata ndani ya Biblia na ni unabii wa kweli ambao haupingiki.
Naona sasa ndugu yangu hizo point. Sasa kwa tuingie sasa nini Daniel, Revelation chapter 12, twende mstari kwa mstari. Mario, nitanisaidia simu, kuna nini nataka niangalie. Revelation 12 kuna historia nasoma hapo kwa simu. Twende Daniel, Revelation 12.
Inasema hivi.
Ndio.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi, ilikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndio. Huyu mwanamke huyu, Biblia inasema ishara kuu ilionekana mbinguni. Mwanamke aliyefanya nini? Ivikwa jua. Chini ya miguu yake taji, mwezi hapa hivi ni mwili wake ni kama umevikwa jua, si ni kweli? Alafu juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Endelea tuone.
Naye alikuwa na mimba, akalia hali ana utungu na
Akilia hali ana utungu.
kuumwa katika kuzaa. 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa nyekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7.
Hebu sikia venye Biblia inafundisha ya kwamba huyu mwanamke alikuwa akilia na utungu wa kuzaa. Na akazaa mtoto. Huyo mtoto akafanya nini? Hebu malizia hapo. Mtoto atakayewachunga nini?
Na labda niendelee.
Endelea.
Na mkia wake ukaokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Verse 5. Naye akazaa mtoto mwanaume, naye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata mbinguni na kwa kiti chake cha enzi.
Umesikia jinsi wanasema sasa wale wenye kupotoza unabii wakisoma hapo wanasema mwanamke ni nani? Ni Maria.
Maria.
Alafu wanasema huyo ni Maria alizaa mtoto. Mtoto wake akachukuliwa wapi? Mbinguni. Sasa swali, ni joka gani ilikuwa inataka kumula mwanamke? Maria ni joka gani alipambana naye? Sio ndio swali inafaa tujibiwe. Alafu turudi juu kwa mtoto, tutasema kweli alizaa mtoto na mtoto alichukuliwa mbinguni. Alafu tuseme taji ya nyota 12 ina reflect Maria na nini? Hakuna, si ni kweli? Haya, kusimama juu ya mwezi ina reflect Maria na nini? Hamuna. Sasa ina maana kuna mafundisho kumulikwa na jua, tutamfananisha Maria na nini? Hakuna, si ndivyo? So inakuwa na ndio unaona pia hiyo alikuwa ameangazwa na jua. Kuna wale watu walikuwa na picha ya Nimrod, ya mamake nani, mkewe Nimrod. Unajua mkewe Nimrod alipata mimba ya kumzaa, mkewe Nimrod alipata mimba ya kumzaa Tamuzi. Aliwaambia watu ya kwamba alienda kwa jua. Alipoenda kwa jua, mfalme alipokufa ati alienda kuishi kwa jua. Sasa alipoionyesha jua ikizama jioni, akapata ujauzito. Sasa watu wakasema, oh, Tamuzi ni mtoto wa aliye juu. Mnapata vizuri? Na Tamuzi alizaliwa tarehe 25 chini ya mitende. Sasa Rumi ilikuwa inaabudu huyo mwanamke Semiramis. Sasa walipokuja kuingia katika Ukristo, walichukua tu ibada zao za kipagani wakazileta direct katika Ukristo. Ndio unaona utapata ile tarehe 25 wakasema tutasema ni Yesu amezaliwa. Lakini unapoenda tarehe 25, Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Luke 1 verse 26. Hebu niwape point point hapo ndio mjue mbona wanataka kulazimisha hapo maneno.
Luka 1
26.
inasema, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na bali wa bari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Yes.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Tumesikia. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
6.
Mwanamke akipata mimba mwezi wa sita anazaa mwezi gani?
Mwezi wa tatu hivi.
Si watatu wa nne, lakini hatukuambiwa tarehe. Na wanafunzi wangekuwa wenye kusherehekea siku ya Yesu kuzaliwa, wao ndio wangetuonyesha tarehe, si kweli? Hata mwenye alikuwepo alipotaka kuua watu kushuku, alisahau mpaka siku yenye mamajusi walikuja, akatoa tu sheria watoto wote wafanye nini? Wauawe. Hakujua ya kwamba hata ni siku gani. Sasa ndio ujue Mungu hakusudia tuwe na hiyo siku, maana ingeandikwa makufuru.
Kabisa.
So hii tunapoangalia hii, wale wanasema ati sijui Maria, tunataka tuapprove ni uongo. Sasa swali inakuwa, huyu ndio mwanamke kwa Revelation 12 na huyu yuko katika Revelation 17. Na ningependa tusome huyu na huyu, tuingie Revelation 17 kwanza, ndio tukianza kufafanua huyu tujue wanawake ni wawili. Hawa wanawake wawili, alafu tuwafafanue na maandiko. Ukiona mwanamke inamaanisha nini? Revelation 17 ndugu yangu.
Ngapi?
Anzia tu verse 1 twende tu taratibu.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
Ndio. Ndio. Kahaba ni mwanamke kahaba yani. Twende.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, na wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Ndio. Ndio. Sasa sikia kidogo. Huyu amesimama juu ya nini? Ya mwezi. Ana taji ya nyota 12. Amevikwa jua. Lakini huyu ameketi juu ya mnyama. Wacha tuongee, ikianza hapo imesema ameketi juu ya maji mengi. Lakini amelewa wafalme wa nchi, wamezini kwa ukahaba wake. Tuendelee.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Unasikia huyu mwanamke jinsi alivyo amekaa. Tuendelee ufike verse 5.
Na mwanamke yule aliyekuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
Huyu alikuwa amevikwa jua, lakini huyu ni zambarau na nyekundu.
na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo ya uchafu wa uasherati wake.
Ni mwanamke tajiri, si mwanamke hivi hivi, ndio.
Verse 5. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ina maana hawa wanawake wawili, kuna mmoja, unajua mabwana ni wawili tu. Makanisa dunia hii ni mbili tu. Kuna moja ya shetani na moja ya nani? Ya Mungu. Wale wote walio wa Mungu wanapatikana hapa, na wale wote wenye kupinga wako hapa. Ndio unaona uongo huko aina mingi. Uongo ni aina mingi. Ukipata tu uongo kidogo unaingia hapa. Uongo wote, makanisa yote ya uongo, uwe Uislamu uwe dini gani, wanapatikana kwa huyu mwanamke. Maana hakuna dini mwanamke mwingine. Maana wao wamemkataa nani? Mwana wa Mungu. Sasa swali inakuja, tutasemaje? Biblia imetuambia inatumia mifano. Hii mifano inasimamia nini? Si ni kweli? Revelation 19. Tunapoona mwanamke tunaelewa 19:7. Mungu anaongea aje kwa mwanamke?
Biblia inasema hivi, Revelation 19:7.
Ndio.
Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkwewe amejiweka tayari.
Ndio. Ndio. Mke wa mwanakondoo amefanya nini? Yaani kumbe tunapoongelea kuhusu kanisa, watu wa Mungu ni mwanamke.
Amekuja.
Tunaelewana vizuri? Yaani Mungu kwetu sisi ni mume. Sisi ni wakeze. Kulingana, hebu enda Isaiah 54 verse 5. Soma 54 verse 5 tu. Ina maana sasa huyu ni mwanamke mwaminifu na hii mwanamke mbaya. Ni kanisa yenye inafundisha kulingana na chenye Mungu amefundisha, na huyu ni mwanamke kahaba, kanisa linalofundisha uongo kwa jina la Mungu. Ndio.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtukufu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Ndio. Unanipata vizuri? Mungu ndiye mume wetu. Sasa tunapoitanishwa wanawake, sasa sisi kama ni wanawake, kanisa la Mungu la kweli, tunaingilia wapi? Hapo. Yeremia 6:2. Yeremia 6:2. Hebu tuweke ushahidi wa kutosha ndio mtu aseme tunatoa kwa akili zetu. Mungu amesema anatumia nini? Mifano.
Mfano
Hatuwezi toa kwa vichwa zetu.
inasema hivi: binti Sayuni aliye mzuri mororo nitamkatalia mbali.
Unasikia binti Sayuni hapa venye nasema mzuri mororo. Mungu anajaribu wakati alikuwa anaongea kuhusu Israeli, kanisa lake. Si unasikia hata mwenye kuchora jinsi inadescribe, si unaona ni karembo. Sasa kwa Mungu alipoongea kwa kanisa kabisa alivifaa kama binti. Kanisa iitanishwi na mwanaume, ni mwanamume. Isaiah 51 verse 16. 51:16.
Inasema hivi 51:16, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekustiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipambe mbingu na kuiweka misingi ya dunia na kuwaambia Sayuni, ninyi ni watu wangu.
Unasikia jinsi maandiko inaongea. Sasa kumbe ujue hii imetuambia binti Sayuni. Tuko pamoja? Alafu sasa Isaya anakuja ni tafsiri nzuri. Kumbe Sayuni ni nini? Ni watu wa Mungu. Sijui kama unasikia venye na flow pale. Sasa 54, hebu hata 54:5 tulikuwa tumeisoma. Hiyo inasema Bwana Mungu wako ndiye nini? Mume wako. Second Corinthians 11:2. 2 Corinthians 11:2.
Inasema hivi, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimulete Kristo bikira safi.
Ndio? Nimletee Kristo nani? Bikira safi. Sasa tunapoongea huyu tunasema ni mke wa nani? Wa Kristo. Yaani kanisa ni mke wa Kristo. Paulo anapoongea kwa Efeso 5 anzia 23. Efeso 5 anzia 23.
Efeso 5:23 inasema hivi, kwa maana mume ni kichwa cha mkwe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Si umesikia? Kristo ni jinsi wewe ulivyo kichwa cha mke wako, Kristo naye ni kichwa cha nini? Cha kanisa. Unaona? Sasa ina maana jinsi mimi nasimamia ndoa yangu, ndivyo Kristo anasimamia nini? Ndoa yake. Hapa sasa ndugu yangu wenye ni mgeni, unaelewa sasa venye maandiko inaenda. Hii vitu imeandikwa kwa njia Mungu amepanga venye ukisoma inakuingia kama maji, si ngumu. Lakini ukiwaza wale watu wananong'ona kwa kona ati unabii, unabii yenye haijaandikwa ndio wanaleta shida kwa hii dunia. Sasa tunarudi huyu mwanamke kwanza, tunakubaliana ni kanisa, si ni kweli? Na kanisa tunapoliangalia kanisa hili kanisa limevikwa na mianga ya mbinguni. Limevikwa na taji ngapi? Ya nyota 12, si ni kweli? Na chini limekanyaga juu ya mwezi, si ndio? Najua mianga, ukisoma Genesis 1 verse 14 to 17, mianga ilikuwa ya kuangaza dunia. Ili kanisa Mungu alikusudia kwanza liwe lenye kuangaza nini? Dunia. Hebu soma hapo.
Genesis
1 verse 14 to 17.
inasema hivi, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbinguni, ili tenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndio dalili na majira ya siku na miaka.
Ndio. Umesikia? Dalili na majira, yani kwenye unaenda unajua kila kitu, masiku ndio unajua hata leo ni siku fulani. Yenye ilituongoza kufanya hiyo yote ni nini? Ni mianga. Ya mianga light. Si unaona hata sasa hii, hebu niambie ungebaki tu usiku tungekuja kweli? Bila mianga hakuna kitu kuendelea. Si ni hivyo? Lakini Kristo anapotuongelea sisi anasema sisi ni nini? Ni nuru ya ulimwengu. Ni Matthew 5:14. Hebu soma 5. Ndio unaona tulio wa kwake tumefanywa kuwa nini? Hiyo mianga. Hebu soma.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio.
Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima.
Tunaambiwa sisi ni nini? Ni nuru ya ulimwengu.
Mji huwezi sikika ukiwa nini?
Juu ya milima.
Juu ya mlima. Sasa na huyu kuna popote mtu umeona mwanga hata mmoja?
Kuna.
Huyu hana light yoyote.
Ana kabisa.
Huyu ni wa giza. Sasa penye amechafua sisi tunakuja kuangaza. Akichafua huyu ndio anaanga.
Anaangaza.
Sasa kwa hii dunia wanawake ni wangapi?
Ni wawili.
Mmoja wa Mungu, mwingine nini? Muongo. Na hapa mafundisho ya huyu ni aina mingi. Unajua ukiandika hesabu kubwa yenye imeenda laini hivi na hivi, haijalishi ukikosea tu namba kamoja umeanguka yote. Haijalishi utahesabu ati wewe ulikosea mbili, mwingine akosea tano. Sasa huyu, unajua uongo ni aina mbalimbali. Tukisema mwenye alitangulia hapa tuseme alikuwa William, sio ndio itabaki ukweli. Lakini mwingine waongo watakuja waseme ni Edda Murithi, wengine waseme ni Mario, wengine waseme ni Kaido. Sasa waongo watakuja na story mbalimbali, lakini tu ukweli tu ni moja, mwenye alitangulia ni nani? Ni William. So hata mwingine akikuja, ile ukweli ni gani? Asema tu ile ukweli, mwenye alitangulia ni nani? Ni William. Sasa hapa tunaona mwanamke ambaye amevikwa taji ya nyota 12 na chini. Nyota 12 zinasimamia nini? Nani ataweza guess? Ama abaki? Nyota 12. Juu sasa hili ni kanisa na limepewa taji. Na hili kanisa kwa kupewa taji nasema lilikuwa limesimama chini ya nini? Ya mwezi. Mwezi unasimamia, hebu Efeso 2:20. Hebu soma Efeso 2:20.
Inasema hivi, Waefeso 2:20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Sasa ukisikia tumejengwa, unaona kujengwa ina maana penye tumesimama. Ndio nasikia wamesimama kwa mwezi ambao manabii. Unajua mwezi ni kitu inamulika mwangasi yake. Manabii waliangaza huu ujumbe wakawa wanatuletea duniani habari za Mungu ambaye hatukuwa tunamuona. Ujumbe wa Kristo ambao haukujulikana, si ni kweli? Wakawa wameuleta. Lakini mwanamke mwenyewe tumesema anaangaza dunia kwa jua, si ni hivyo? Alafu ana taji ya nyota 12. Nyota 12 ni nini? Mitume 12. Baada ya huyu mwanamke kumzaa mtoto akachukuliwa duniani, mwanamke anakabidhiwa nini? Taji ya nyota 12. Na mwanamke alikuwepo. Unajua kuna watu wengine wa ajabu sana. Wanasema huyu mwanamke Kristo alipokuja alianzisha kanisa lingine. Ukisikia watu kama ujue anatafuta kona ya kuingia. Hebu soma Acts 7:38. Mwanamke alipokuja hakutafuta, Kristo alipokuja alizaliwa na kanisa. Kristo hakuanzisha kanisa, alizaliwa na kanisa, maana kanisa lilikuwepo. Hebu soma hapo.
7:38. Biblia inasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Ndio. Anzia hata 37.
Inasema Musa huyo
Musa huyo, Musa si mnajua alikuwa wapi? Musa huyo
ndiye aliyowaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
ndio. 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 Musa akaanza kuambia wana wa Israeli, Mungu atawainulieni nabii kama mimi. Msikieni nani?
Msikieni yeye.
Ndio naona mtu mwenye asikii maneno ya Musa hata ya Yesu hawezi sikia. Si mnajua hivyo? Akasema msikieni yeye. Kristo mwenye aliongea wakati wa Musa na wakati wa sasa hivi ni yule yule tu. Na ukitaka kujua John 5:43. Karibuni sana Yesu. Mmefanya poa. Mmejaribu. Ndaji karibu wapate, lakini mmejaribu sana. John 5:43. Mimi bora nimeshinda tu sana, sina shida. Haya twende.
Inasema hivi, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamunipokei.
Ndio. Ndio.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Umesikia? Endelea kidogo.
Inasema mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti?
Ndio.
Msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Yesu anasema msidhani yeye anatushtaki kwa Baba, yuko anayefanya nini?
Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Sasa mambo yenye Kristo anawafundisha hata wakikataa, mafundisho ya Musa inafanya nini? Inawashtaki, maana Kristo hakuleta kingine. Ndio, malizia.
Inasema, kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeliniamini mimi, kwa sababu yeye aliyeandika habari zangu.
Yeye Musa aliandika habari gani?
Zake.
Kristo hakuleta kitu ingine mgeni, alipea Musa wapelekee, nitakuja kumalizia. Sasa Kristo anapokuja, kanisa ni hiyo hiyo moja kutoka wakati wa kina Musa hadi wa leo. Kanisa ni ngapi?
Moja.
Moja. Mwanamke, kanisa ambalo tunaingia sio kwamba ni kanisa lilianzishwa na Yesu. Unajua kuna watu wameunda Yesu alipoona Wayahudi wameanguka akaenda akaanzisha kanisa lingine. Uongo, hakuna. Hebu sasa turudi kwa Biblia, tuendelee na unabii. Tuendelee na unabii hapo kwa Biblia sasa. Hebu teremka sasa. Tulikuwa tumefika verse 6. Tulikuwa uingie verse 6.
Revelation
Revelation 12:6. Alafu usikie kitu kingine hapa.
inasema hivi 12:6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Sasa huyu mwanamke alitoka akakimbilia wapi? Nyikani. Hebu rudi 5 ndio pengine zipelekane vizuri mtu aelewe nini ilifanyika ndio mwanamke akakimbia.
sawa, naye akazaa mtoto mwanaume, naye akawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Atakayewachunga. Sasa huyu mwanamke, kanisa baada ya kumtoa Kristo atakayetuchunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, ndio.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu
Ukisikia akanyakuliwa, Kristo already ashaenda wapi? Mbinguni. Kanisa ameliacha liko. Ndio?
na kwa kiti chake cha enzi.
Ndio.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Lakini kanisa lenye Kristo aliacha ashaenda mbinguni. Vita silienda, ile joka akamwendea. Huyu mwanamke akakimbilia wapi?
Nyikani.
Endelea.
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili awalishe huko muda wa siku 1260.
Sijui kama napatana vizuri. Ukiulizwa saa hizi tutupe 100 hapa ndani ya hii store iko hapa hii. Alafu mkutano ambie hiyo 100 uende utafute. Utakuja utafute huko kwa kanisa, mtaingia kwa store.
Unaitafuta kwa store.
Si tutaenda tutafute kwa store. Sasa huyu mwanamke alikimbilia nyikani. Revelation chapter 13 wakati tunaisoma tunaambiwa nyikani ni wapi?
Amerika.
US.
Nchi.
US, America, si ni kweli? Wakati ule America ilifananishwa nyikani juu ni nchi yenye ilipatikana pasipokuwa na watu. Nyikani ni pahali penye hakuna maji. Na unaposoma kwa Revelation 15 verse 9, hebu soma Revelation 17 verse 15 usikie opposite ya nyikani na penye maji mengi.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ndio? Kumbe maji aketipo yule mwanamke ni jamaa, makutano na mataifa. Sasa hapo ni penye maji mengi. Sasa ukisikia mwanamke alitorokea penye hakuna nini, jamaa na makutano na mataifa, ambayo kwa unabii tunaposoma nasoma Amerika, nchi ambayo ilipatikana pasipo vita, pasipo watu wengi, wao waliingia tu wenye kukimbilia amani. Hapo tunapatana vizuri. Sasa jinsi tumesema shilingi ikiingia kwa hiyo nyumba inapaswa itafute ipatikane kutoka kwa hiyo nyumba. Huyu mwanamke alipokimbilia nchi ya Amerika, tunapokaa na kutafuta kanisa la kweli, inafaa tulitafutie nchi gani?
Amerika.
Ndio nikawaambia kanisa lolote litokee Kenya, watu watakatifu, watu sijui wanasema nini, kila kitu wanafanya vizuri, hawakuli nyama, hawafanyi nini, kila kitu hata ukiwaambia ni matunda tu, sisi tunatumia matunda tu. Wasichana yao yote ni mabikira tupu, lakini watu waambie ni kanisa la Mungu kweli. Amri 10 wanasema wanatunza, lakini halikutoka Amerika. Hilo ni lao. Juu unabii ndio tunafuata, hatufuati tu maneno maneno, chochote kinatokea kizuri tunaingia, tunaenda na unabii. Umeona? Maana kama si unabii hata Kristo angekuwa kafara ya Mungu. Maana utimilifu wakati ulipofika ndio Mungu akafanya nini? Akamtoa. So lazima unabii upelekane na nini? Na chenye tunaabudu. Sasa huyu mwanamke, kanisa yenye inafaa tuingie, kitu cha kwanza liwe lilitokea nchi gani? Ya Amerika. Kanisa lolote huko naona historia lianzia nchi ya Amerika, ujue umepotea. Lazima likuwe lianzie nchi gani? Amerika. Na hiyo kanisa yenye lianzia nchi ya Amerika, ukifuata mapito ya mitume wakiwa walishiriki, mitume walishiriki na manabii wote wanafanya nini?
Wanashiriki.
Wana reflect hilo kanisa. Na kama hawa reflect, wewe ujue hauko popote. Tunaelewana vizuri? Haya, teremka sasa ndugu yangu.
Inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Si unasikia kulikuwa na vita mbinguni, lakini sijui ninaenda, lakini kuna vitu ninaacha kuhusu mwezi. Kuna mtu anataka maandiko nimsaidie ya mwezi chini juu mwezi kusimamia kwa mwezi, lakini sasa hapa hivi mwanamke tushaachana na yeye, tusharudishwa mbinguni kwanza, tuone nini itaendelea mbinguni, ndio sasa tufike kwa hii vita yenye inashikana na nini na mwanamke, si ni hivyo? Kwa mwanamke mmeelewa, lakini naona nisiwaache tu kwa miguu, wacha niwaongezee tu mwezi juu nimeona ni kama kuna watu wengine wanaandika mwezi unasimamia nini kwa miguu. First Corinthians hebu 3 to 10, ama hata ukitaka vizuri anza na Psalms 89:37. Jinsi tulisema ni mianga na pia kwa kanisa ina reflect.
Psalms
89:37.
inasema hivi: Kitathibitika milele kama mwezi, shahidi aliye mbinguni mwaminifu.
Sijui kama mnapata vizuri. Kitathibitika milele kama mwezi, shahidi aliye mbinguni mwamini.
Mwaminifu.
So mwezi kumbe pia unasimamia uaminifu wa Mungu. That's why huyu mwanamke amejengwa juu ya nini? Ya mwezi. Mnashika hiyo point. Alafu ukisoma Corinthians 3:10
First ama second?
first, lakini wewe enda second. Twende first, soma soma haraka.
3:10.
Inasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka misingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Ndio. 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 Kwanza tuliongelea mambo ya nini misingi tumeipata kule kwa Zaburi. Simesikia misingi. Paul sasa anakuja anaongelea misingi ambayo huu msingi tuliambiwa msingi lazima ni nini? Una mwezi. Mnashika hapo penye inaingiana sasa. Sasa hapa anasema kila mtu aangalie jinsi anavyofanya nini, anavyojenga. Juu kuna watu wengine wanaamuka tu wanajenga popote, wanaambia kanisa la Mungu limeshaanza. Siwezi kuna watu wametokea tu wanaambia wao ndio old SDA. Sasa unashindwa old itakuwaje 2023 na irudi ikue old, na kulikuwa unajua kuna mafundisho mengine mpaka unaangalia sasa tu kweli dunia hii ina maneno. Mimi unajua saa zingine naangalia mpaka nashangaa hata nashindwa cha kusema. So kuhusu mwezi chini, si mmeelewa mambo ya mwezi, maana ya mwezi, mwanamke kuendelea. Sasa tunatoka kwa mwanamke, pengine kama kuna swali kwa mwanamke juu tunaguza kwa mnyama sasa. Kwa mwanamke kuna mtu ana swali lolote kuhusu huyo mwanamke? Si huyu tumemwongelea kuhusu wanyama. Mwanamke kwanza tumemwongelea. Kikombe ni ujue wakati tunaongelea huyu ni mwanamke, ina maana pia huyu tunamuongelea, si ni kweli? Kikombe unajua ni dhahabu. Niko sure kabisa mtu hawezi niuliza kwa nyumba zenu saa hii hakuna hii. Hii ingekuwa lazima mngekuja na gari. Sasa uko nayo?
Hmm?
Hii.
Nitafikia tu.
Jaribu kukimbia mbio. Sasa hapa hakuna. Ukiona huyu mwenye ako na kikombe ni tajiri. Hii inapatikana kwa nyumba ya matajiri. Tunasikia mwanamke alikuwa amepamba kwa dhahabu na kwa Revelation 17. Ina maana ni kanisa liko na watu wengi, ni kanisa liko na mali na ni kanisa linaketi juu ya wanyama. Wanyama ina maana gani? Daniel 7:17. Ndio mtu aseme tumeweka tu hapa na lakini tufungue kidogo hapo.
Inasema hivi, Danieli 7:17, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kumbe wanyama Biblia inaongelea kwa mfano ni So hii ni kanisa tajiri imeketi juu ya wafalme na iko na nini?
Wafalme na vikombe.
Na utajiri. Kanisa tajiri linaongoza kwa namba, ni kanisa tajiri liko na namba kubwa ya watu duniani na wafalme wa nchi hushiriki ndani yake, na ni kanisa pia tajiri na ni kanisa la kifalme. Sijui kama unapata kwa hii. Hiyo ndio uwezo wa hii kanisa. Na lina pembe 10. Pembe 10 pia inasimamia wafalme. Hebu soma Daniel 8:22.
22 inasema, tena katika habari ya pembe nne iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si
Fika tu hapo. Point, yani kumbe pembe ni nini? Ni falme. Sasa hili ni kanisa limeketi ndani ya ufalme. Sasa hatuwezi tafuta makanisa hivi hivi. Ili lazima rais wake ama pastor wake akikuja apewe gwaride akague. Juu ni nani? Ni mfalme. Wewe ukiangalia duniani kuna kanisa lolote yenye unaona duniani ni tajiri kuliko makanisa yote, ni rembo kuliko makanisa yote, lina utajiri wa mwaka, mapresident wengi wanaenda huko na lenyewe linajisimamisha kwa ufalme, na ni kanisa lilianzishwa na ufalme.
kuna watu wengi
Mtaweza gesi ni kanisa gani?
ni Catholic
Catholic ndio inakuanga hivyo.
Kabisa.
Sasa tukipata lingine itakuwa basi si hao. Lakini kwa sasa hivi tunajua hiyo ina maana ni Catholic. Juu hiyo tabia yote imesemwa hapa inaongoza kwa namba ni kweli, kwa urembo ni kweli, kwa mali ni kweli, kwa kifalme ni kweli, lakini mafundisho ni ya nini? Ya kikahaba.
ya uongo
Na sasa
na huwa wahubiriwi.
hapa tunabaki na kanisa la nini? La Mungu la kweli.
Ya Mungu.
Sasa mtu asiseme tunamuonea, sisi tunafundisha tu, si ni hivyo? Haya. Sasa tunaingia kwa tunasonga mbele kwa verse 7 kuendelea. Tuendelee basi verse 6, oh, soma. Ni verse 7, yes, enda verse 7.
Kitabu gani?
Revelation.
Inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Sijui mkisie vita venye imeenda. Unapigwa na mahali pako panaondolewa. Sasa shetani alileta vita, lakini hii vita inaongelea vita ya kiroho. Unajua kuna mtu anasema ati alimshinda kwa mateke. Imagine ati Yesu anakuja karate, anapigana na shetani. Hiyo sitakuwa ni biashara gani hiyo? Ni mawazo ya uzuri na mabaya. Shetani akafanya nini? Akashindwa. Mawazo mabaya yote mbinguni yakafanya nini? Yakaondolewa pamoja na timu yake ambaye ni Lucifer. So akakuja huku duniani. Lakini mimi hufurahishwa sana na nukuu venye kalianguka huku duniani, kakaangalia kakaona nikaa kametupwa kwa choo. Kali imagine kamepotea kabisa. Kakawaza kutubu, kakaambia Mungu nisamee tu, nirudi hata unipe position ya mwisho, juu alikuwa kwa position ya mbele. Aliposema hivyo, ikaangaliwa moyo wake ni juu ameona hasara mbele, alitarajia matunda makubwa, lakini ameona bado ni hasara ameunda. Akaambiwa bado tu ndani ya moyo wako kuna nini? Unafiki, si toba ya kweli. Akakataliwa. Sasa si mjamaa ati anafanya biashara ya faida, anatafuta wa kuungua na yeye. Hana faida yoyote. Sasa ni kwa hasira, juu amepoteza, alitarajia apate, akapoteza. Sasa huku duniani akiwa mjue tu anafanya vitu ya hasara tu. Ndio unaona hapa huyu mnyama ana vichwa ngapi? 7. Ukisoma kwa Revelation 17:9, hebu soma hapo usikie. 17:9, Revelation 17:9 to 10.
17:9 na inasema hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Kuna kitu nikupe. Ndio.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Unasikia huyu mwanamke anakaa ndani ya milima 7, na ukisoma sijui ni mwanamke kanisa ambalo shetani mwenyewe amepanga. Ende usome New Jerusalem itakaposhuka, jinsi kutakavyokaa penye Mungu ataseti kanisa lake. Tunaambiwa itazungukwa na milima 7. Sijui kama mnaelewa hiyo, kama umesoma in the new earth. Lakini huyu jamaa naye juu anajua uzuri wa mbinguni na jinsi mpango ya Mungu iko. Naye akasema anaenda kuseti dunia na anaenda kuseti kanisa lake penye kuna nini? Milima 7. Hebu soma, ukitaka kujua nini, unaandika tu city with the 7 hills.
Seven hills.
Itakuletea ni gani?
Rome.
Itakuletea ni Rome. Aya, sange naona umechemuka hapo, leta point.
Na niko na swali nimekuwa nikijiuliza sana ninaposoma hiyo Revelation 17:10. Ukiangalia 10 nasema, navyo ni wafalme saba, watano wakakwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Ndio.
Sasa wakati Yohana anaandika hivyo, anasema saba, tano nasema watano wamekwisha kuanguka, Moja yupo na mwingine hajaja bado. Sasa hii ni wakati gani? Yule mwenye anasema yupo ni wakati gani, na yule mwenye hajaja ataja wakati gani?
Steve, kuna siku ulifundisha hiyo kitu vizuri, utaweza muelezea?
Si tutapotea kwa hii.
Although inatupeleka mbali.
Oh, hii sawa.
Juu hii na hii hapa hivi ndio nataka tuende, lakini tufanye hivi saa 8 sitaweza kuwa na time kidogo, mnipee kidogo.
Tumalize, niko sawa. Tumalize hiyo, hiyo lazima itabidi tuangalie.
Nikipata time kidogo nitabase kwa hii, si ndivyo?
Hiyo time.
Lakini sasa wacha tuongelee saa hii hiyo, ukumbuke hiyo swali tutaielezea. Sawa, haya tuendelee. Tuendelee sasa verse 7. Hiyo sasa usisahau hiyo tutairudi.
Hiyo iko sawa kabisa.
Tuendelee verse 7.
Verse 7 ama 10.
Oh, 10, tuko 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema. Verse 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Verse 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Sasa mwenye kutushitaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku ni nani? Shetani. Lakini sema mbingu, shangilieni enyi mbingu, maana wokovu umekuwa kwenu. Mbona tunaongea wokovu umepatikana mbinguni? Tulisema 1/3 walibaki kwa Mungu waaminifu, malaika wakajua huyu jamaa amefanya nini? Amepotea. Na 1/3 wakafuata Lucifer. Ukisoma hapa wanasema theluji ya malaika, si ndivyo? 1/3 wakafuata shetani wakijua yeye ako right. Alafu kuna 1/3 hawakujua ukweli uko upande gani. Wao wakabaki katikati wakitaka kujua kama ni upande wa Mungu tutaenda ama upande wa nani? Wa Lucifer. Lakini mwisho shetani Mungu alipokuja akaupaka Kristo, Mungu mwenyewe akatua namna ya mwanadamu, akaubeba hadi msalaba akasulubiwa. Wale malaika wakanyenyekea wakasema kama ni hivyo, enyewe jamani nini? Ni muovu. Wakarudi 100% upande ya nani? Ya Mungu. Sasa ndio unaona hizo maandiko yanasema shangilieni enyi mbingu. Ilipaswa ikuwe kwa Genesis, lakini iko kwa Revelation. Kwa nini? Baada ya Kristo kusulubiwa. Ndio wao sasa wanarudi 100% upande wa nani? Wa Mungu. Sasa inakuwa shangilieni enyi mbingu. Na hapo mjue sababu kubwa ya kufanya hiyo maneno yaongelewe ni ile unaona kwa Job. Si unaona kwa Job kuna nukuu inaongelea Lucifer akiwa ameenda mbinguni, akisema anataka kusunga duniani na anajaribu kuprove Mungu hakuna duniani hata mtu anakutaka wewe tu unakatalia duniani juu. Ndio Mungu inabidi amwambie ni naye nani? Ayubu duniani. Ndio akasema akaruhusiwa ende ajaribu. Ndio hata wa malaika waone Mungu kumbe ang'ang'anii tu. Najua akasema akawa anajaribu kuprove Mungu tu anapigania mambo yenye yako pande yangu tayari. Ndio shetani awini hii dunia. Lakini juu ya watu wa Mungu wako hakuna siku shetani amewahi pindua dunia yote. Sasa ndio inafanya dunia inaendelea. Lakini sasa ile Mungu atachagua walio wa kwake, walio wa kwake awachukue na walio wa muovu pande yake, ndio utasikia dunia sasa itaangamizwa na walio wa upande ule. Haya, Yesu kwa nasikia ukiinua mkono ukisema.
Hii ni nauliza, shetani alikuwaje mpaka malaika wa mbinguni wanakuwa confused? Juu Yesu kama ni Mungu Baba ako tunamjua. Huyu Lucifer alikuwa na nini gani mpaka malaika unaona wengine sasa hawajui mahali wanaenda, wengine wakakaa tu hawajui mpaka Yesu aliposulubiwa.
Ni nani ataweza mjibu kwa ufupi hapo?
On a layman's language, ile vile bila kusema. Unajua mashetani wakati huo alikuwa tunasema the third in command. Yeye ndiye alikuwa mkuu wa malaika wote. Ni kama ni commander wa malaika wote. Tuseme kwa mfano kama nchi yetu saizi, wanajeshi wetu si ndio kupigania nchi, kufanya mambo yote ya nchi. Tuko na the CDF, mkubwa wa wanajeshi, na tuko na president. So ikifika wakati huo hao wamemwamini sana yule mkubwa wao kuwapea command. So hivyo hivyo tu ndo malaika pia walikuwa, shetani alikuwa mkubwa wa malaika, alikuwa namba 3, the third in command. So hiyo wakati tunapogawanyika sasa, wengi wamemwamini huyu shetani, Na vile convincing power ile ameconvince kuhusu yule Mungu, wengine wa theluthi tatu wakamwamini. Lakini kuna wale waaminifu, wale malaika waaminifu waliyemwamini Mungu kabisa, wakawa wamebaki. Sasa hawa watatu wanashindwa sasa, ni Mungu ni huyu mkubwa wetu. So that was the rank ya shetani, alikuwa yule wa karibu kabisa shetani kwa Mungu.
Asante. Najua Iceberg tunaambiwa mbinguni aliyeumba viumbe zote, malaika na usultani na enzi, nani muumbaji?
Mungu.
Ambaye inataja pia inamsema ni Yesu aliwaumba, si ndio?
Yes.
Si Yesu ndio mwenye kuumba malaika wote.
Yesu ndiye aliumba malaika.
So baada ya kuumba Lucifer, ukisoma kwa Ezekiel chapter 28 inaelezea jinsi jamaa, umaijua filimbi ati aliumbwa kwa filimbi na nini na nini, vitu za ajabu sana huyo jamaa. Sasa ukisikia jamaa staili ameumbwa, hakuna malaika aliumbwa staili ya huyo jamaa. Ni kama Mungu alikuwa anataka kujiumbia kitu cha pekee chenye utukufu na mambo ya ajabu. Sasa huyu jamaa, sasa wewe ukiulizwa filimbi, wewe utajua filimbi ni ya kupuliza.
Na alijua tu ataanguka.
Sasa hata hatujui ni madini gani Mungu akamfanyia na akamfanya mkamilifu, hakumweka weakness. Lakini huyu jamaa juu ya uzuri, sifa, wewe unajua jamaa anaenda wanakatalia kwa kiti ya urais, wewe hujui ni nini, inakuwa kazi. Hata ukitaka kujua pewa siku moja. Uzuri, sifa na raha yenye alikuwa anapokea pale, venye malaika wanapitishia, anawacommand na jamaa anaambiwa akiimba mara moja ni sauti 24.
Once.
Once yeye anaimba mara moja, anaongoza tu. Kwa hiyo unaonaje mwe na chorus sema anagonga sauti 24 mara moja na ni safi. Na paka kwa milima ya moto, Biblia inasema ndiye aliyekuwa milima ya moto ya Mungu, ndiye alikuwa anafanya nini? Anapanda. Paka kuna penye malaika wa kawaida hawezi kanyaga. Huyu Mungu mwetu tunaongelea, malaika wenye wako mbinguni hawafikangi hapo, lakini yeye alikuwa anafika. Sasa huyu jamaa akaona, si mambo imeisha. Kama hii yote mimi nafanya, ni nini ingine yenye siwezi fanya? Umeona? Sasa akawa aanze kuvuta malaika, aone hata hii ibada inafanya nini. Na unajua mbingu jinsi ilivyo, Mungu juu anajua mbele, akawa Kristo anavyoonekana, wao wakaona ni kama ni mrika wao. Na kumbe kumpigana na Kristo ni sawa na kupigana na nani?
Na Mungu
Na Mungu mwenyewe. Juu si ati walipigana na Mungu Mwana ama Mungu mwingine, walipigana na Mungu. Si ndivyo Biblia inasema?
mwenyewe.
Walipigana na Mungu, kung'eng'ana na Kristo. Yeye aliona na sasa hajui Kristo ndiye alimuumba. Yeye anapomwangalia anaona apishane na nani? Na yeye. Ndio mwisho kukawa sasa kuna wale wameconvince wamekubali na kuna wale ambao wamebaki kwa Mungu. Ndio sasa hiyo vita ikaanza. Lakini tuseme tu kwa ufupi ni kwa ajili ya uzuri aliokuwa nao. Haya. Sasa tuendelee kusoma nini hapo? Oh, kuna kitu unataka kusema? Nafuata time. Bado niko na time, wewe wacha maneno yako. Tuendelee, kwa umechelewa. Twende mbele, twende mbele, ndio na andiko.
Inasema alikuwa amefika 10, I think.
Twende.
11 inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ndio. Ndio. Twende.
12 inasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo.
Ndio.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Sasa huyu shetani amekuja na hasira na vita mingi juu, ndio unaona anamvamia mwanamke na kumfukuza, amfukuze nyikani kwa muda wa 1260 days. Si ni kweli? Tukisoma 1260, 1260 tumesema ni miaka ngapi?
1260.
1268.
1260 years.
Ni same tu, ikisema days ina maana ni miaka, si ni kweli? Kulingana na Ezekiel 4:6, si ni kweli? So hiyo miaka, kwani Maria alikaa hiyo miaka? Unajua kuna watu wanasema hii ni Maria. Maria alikaa 1260 years.
Hapana.
Siona ingiani. Sasa hii ni kanisa, lakini 1260 inaanzia wakati gani? Tulisema 5 530 538 alipoondoka huyo mwana, kanisa ilipopigwa na Rumi ikawa haliwezekani tena.
538.
Ilibidi watu wa Mungu wapotee. Ndio mnasikia kipindi kinaitwa Dark Ages. Rumi peke yake ndiyo ilitawala dunia, ndio ikakaa peke yake dunia. Ndio unaona wanajisahau wingi, wanaanza kujiita ati wao ndio kanisa la kwanza. Sio mnasikia wakisema ati kanisa la kwanza. Biblia iliandikwa na Warumi ama Wayahudi?
Wayahudi.
Sasa inakuwaje tena Warumi ndio wenye kanisa la kwanza? Uongo ulioboreshwa. So kanisa hili Ilipofika 538 likapotea hadi kwenda nchi gani?
US.
Walipotea, lakini unaona hawa watu wa Mungu venye wakuwa wanatembea wakizunguka wakitafuta njia. Lakini unaposoma 538 tukiongeza 17, unajua ilitokea wapi? 1738 nini kilifanyika? 1798 nini ilifanyika?
98.
Juu ukiongeza 1260 kwa 538, 1798 ndio unasikia yule mnyama, tukienda 13, kisha akapata jeraha la nini?
La mauti au la upanga
La upanga. Ama la mauti venye tutasema. Kisha likapo.
kapona.
So tunapofika 1798 kanisa alikuwa limeanza officially. Lakini sasa unaona haliwezi lipuka tu ati mara moja kila mtu ako na ukweli wote, kila mtu haiendangi hivyo, si ni kweli? Kumbe ndio wakati Pope Pius alishikwa na Napoleon wakamuua. Watu wa Mungu wakaanza kuona ni kama kuna nuru, ikawa kumeanza kupambazuka. Sio unaona wakupambazuki mara moja hivi. Mapambazuko ilianza wakati ule. Mapambazuko kuendelea, lakini naposoma Daniel 12 verse 11, hebu soma usikie. Daniel 12 verse 11. 12 verse 11 kuna kitu ambacho Daniel anatuambia.
Inasema hivi Daniel 12 verse 11. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu ni 12:11.
12:11.
Ndio hiyo ana iko mbele hapo.
Twende haraka haraka. Tumebakisha dakika moja.
Chukizo la uharibifu litakaposimamishwa
Si unajua hii ni chukizo la uharibifu hii itakaposimamishwa.
itapata siku 1260
Si umesikia tumepewa siku 1260?
Na 60.
na 60.
Chukizo la uharibifu lilisimamishwa 538 likapata hiyo siku. Si umesikia ndio tunaipata pia kwa Revelation. 90 ndio.
Heri aongojaye na kusifikiria siku hizo 1335.
Na tano. Sasa hapa chukizo la uharibifu liliposimamishwa, kuna kitu tupatane vizuri. Kusimamishwa kwake ndio liendelee kufanya maasi vizuri ni 508. Na Clovis aliyoenda akaliunga mkono. Ndio unasikia siku
Number 1235.
Na 90.
1290. 90 ukisoma inakuleta tu sehemu hii. Hapa tumepatana vizuri, lakini inatuambia heri angojae na kuzifikiria siku ngapi?
Hizo
1335. 1335 ukiongeza kwa
508
508 inakupeleka 1843.
43
Lakini juu angojae na kufika mwisho. Sasa mwisho wa 1843 inatupeleka 1844.
1844.
Ndio tukasema kanisa la Mungu mwisho wake wa kuanza ni nini? 1844. Na 1844 linaanzia nchi gani? Amerika. Wewe usiingie kwa kanisa limeanzia kwa nchi yoyote. Lazima liwe lilianza 1844 na limeanzia nchi gani?
America.
Amerika.
US.
Kama ni nchi nyingine yoyote, hata likuje kwa njia gani, jua tu ni la uongo, sio kanisa la Mungu. Si, tunapatana vizuri. Usiingie, maana kuna landmarks za kanisa ambayo inapaswa tufanye nini?
Na si tuweke, sijui kama nimeweka ni sawa, ni kuanzia, yani kanisa la Mungu linaanzia Amerika ama kanisa la Mungu linapata uvuvio tena Amerika.
Asante, asante. Umeweka vizuri yani. Jinsi tulisema lilianzia Genesis, tukaona akina Musa walikuwa ndani ya kanisa, Yesu mwenyewe amezaliwa na hili kanisa, lakini lilikimbilia mahali kujificha. Sasa kutokelezea, si unajua mtu akijificha tunamuongojea atoke. Sasa kutoka atoke aonekane tena amerudi kazi ni
Anatokea hapo hapo.
Lakini sio mwanzo wa hiyo mtu.
kutoka nje ya Amerika. Kanisa limeanzia Genesis. Mumeelewa sasa vizuri? Asante sana Bwana Steven.
Steve ameiweka vizuri.
Umeleta vizuri hapo sasa. Hiyo hii sasa jinsi Sange ameuliza, itabidi tukipata time tuidiscuss kidogo na tuipanue hiyo fundisho vizuri saa 8 tukipata time. Asante. So tuombe. Elna Bosco, si utuombee tumalize hiyo kipindi ya asubuhi.
Tuamini. Our Father and our Maker, thank you for the good day. We are through with the first lesson. We ask for your guidance as we look forward to the following lessons. Take charge in the holy name we pray and believe. Amen.
Amen.
Asante.